Jesus.
Unajua, nilikuwa ninaongea hapo nyuma
I was talking there before,
nikiambia watu kwamba wakati mwingine tunaweza tukashuhudia tu na ikawa inatosha watu waende manyumbani,
and I said that people can just testify and it is enough, then we go home.
because ukiniona naamini umemwona Mungu,
Because I believe when you see me, you have seen God.
na nikikuona ninaamini nimemwona Mungu,
And when I see you also, I believe I've seen God.
kwa sababu alituumba kwa mfano wake
Because He created us in His image.
na wote tunaishi kwa sababu yake.
And all of us, we live because of Him.
Kuna neno nataka nisome kwa dakika moja tu kisha tutaondoka.
There is a word I want to read for 1 minute, then we will leave.
Katika kitabu cha Kutoka 14
From the book of Exodus chapter 14.
verse number 14, 15 and 16.
Mstari wa 14, 15 hadi 16.
Neno la Mungu linasema, Bwana atawapigania ninyi nanyi mna, amen. Sorry, Kiswahili sioni vizuri, sijui kama ni sawa, taiangalia tu. Nasema kwamba Bwana atawapigania ninyi nanyi mtakiwa kulia tu, kutulia tu. Ndipo Bwana akamwambia Musa, kwa nini wewe unililie? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Verse number 16 inasema, inua fimbo yako unyoshee mkono wako juu ya bahari ili kugawanya maji, hivyo kwamba Waisraeli wapate kupita mahali pakavu miguuni, kusudi waingie baharini wakiwafuatia, nami nitajipatia utukufu kupitia Farao pamoja na jeshi lake lote, kupitia magari yako ya vita na wapanda farasi wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka ninene neno moja tu kisha tutaondoka hapa,
I will just speak one word, then we will be able to
ambao Bwana amenipa siku hii ya leo.
that God has given us this evening.
Wakati wowote ambapo ninazungumza neno la Mungu huwa ninaamini ni neno la Mungu, sio neno langu.
Every time I speak the word of God, I believe it is not my word.
Maana andiko hili limebeba neno lake tu.
Because this Bible carries the word of God.
Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Kutoka 14.
We have read from the book of Exodus chapter 14.
Biblia inasema kwamba huyu ni Mungu anazungumza na Musa.
The Bible says that it is God speaking to Moses.
Musa na wana wa Israeli wamelia sasa,
Moses, together with the children of Israel, have cried out
maana wamefika mpakani, wamefika mwisho ya mawazo ya mwanadamu.
because they were able to reach the limit of the mind of a human being.
As a man, ukifanya kazi unatarajia jioni kwamba utalipwa.
When you work every day, you expect to be paid by evening.
Kwa wale wanaoenda shule wanaamini baada ya masomo kuna kazi nzuri ambao watapata na kufanya.
For those who are going to school, they believe God for a good job after their study.
Hivyo ndivyo hawa wana wa Israeli waliamini wakati Musa alienda kuwatoa kule kwa mikono ya Farao.
That's the same way the Israelites believed when Moses went to deliver them.
Lakini walipofika kwenye mji huu kando ya bahari,
But when they arrived across the sea,
Biblia inasema kwamba na wakaona mbele kuna maji.
and the Bible says, and they saw water before them.
Walipotazama nyuma wakaona jeshi la Farao likija.
Behind them was the army of the Pharaoh.
Lakini kwa sababu mipango hii ilikuwa ni mipango ya Mungu,
But because this was God's plan,
watu wakaanza kumlilia Musa,
people started to cry to Moses.
wakimuuliza Musa, mbona utulete katika mateso hii?
They asked him why he brought them to that trouble.
Mbona haungetuacha mikononi mwa Farao? Pengine tungekuwa hai.
Why not leave us in the hands of Pharaoh? Maybe we will die.
Sasa tazama, umeleta uadui kati yetu na Farao.
But see, you have brought enmity between us and Pharaoh.
Wakasahau hata kule hawakukuwa kwenye amani, walikuwa kwenye shida.
They forgot that in Egypt they were not at peace, but in
Wakaanza kumlilia Musa kwa sababu Musa alitumwa na Mungu,
they started to cry to because Moses was sent by God.
lakini yeye akamgeukia Mungu,
But he turned himself to God.
akaanza na yeye kumlilia Mungu.
He began to cry to God.
Biblia inasema walipokuwa wakimlilia Mungu, lakini Mungu aliyekuwa na kusudi kwa ajili yao akanena,
As they were crying to God, and the God who had a plan for their life,
akasema, mbona mnanililia mimi
he asked why they were crying unto him.
na mimi ninaye mipango
For your
Niliposema.